Janja, mambo ni aje?
Fresh inakuwaje?
Wema mzee.
Alhamdulillah.
Okay, naona uko kidogo leo mavazi yako. Hebu cameraman tuonyeshe.
Leo nimekaa Kisomali an. Leo Kisomali an.
Siku hizi yani mavazi yako unabadilisha sana. Yani kila siku yani muonekano wako unakuwa tofauti eh.
Naam.
Sawa. Mtu ambaye anakutazama sasa hivi anataka kufahamu ulichokifanya leo nyumbani hapa ni nini?
Kwanza kilichotukutanisha watu wote hapa ni dua ya kuwaombea watu wote ambao wametangulia mbele za haki, lakini mimi kwangu mimi nilidedicate kwa marehemu baba yangu kwa sababu siku kama ya leo, mida kama hii ndo siku ambayo baba yangu mimi alinitoka mwaka 2016. Leo ametimiza mwaka wa pili kuanzia amefariki. Kwa hiyo pia huko aliko sasa hivi hahitaji hela, hahitaji chochote, anahitaji dua, maombi mengi, tumtolee sadaka, na ndio maana tumefanya kitu kama hichi, imekuwa kama sadaka na dua ya kurehemu. Naam.
Okay, kilichokusukuma ni nini? Ni utaratibu wako wa kila siku au
Ni utaratibu wangu wa kila mwaka kufanya dua nyumbani, lakini pia mimi ni mtu wa dua sana. Yeah, ni mtu wa dua sana. Ni hivyo tu hivi. Yeah.
Kwa hiyo tumeona umealika watu wa namna gani? Kwa sababu tunaona watu ni wengi sana.
Kiukweli hapo unavyoona kuna ndugu, marafiki, jamaa, watu kibao. Marafiki zangu ambao nimekuwa nao. Unajua mimi huku ni hood. Japokuwa huko ambapo tumehamia sasa hivi ni kupya. Kwa hiyo watu wengi sana pia hawana taarifa tuko hapa, lakini tunashukuru watu wametoka Ngarenaro juu wamekuja hapa Sombetini duka la simenti kujumuika nasi. Kwa hiyo tunashukuru, na kama kwa niaba ya familia tunasema asante watu wote ambao wametokea katika shughuli hii. Yeah, of course, mimi kitu chochote ambacho nakifanya huwa kina watu nyuma, na ndio maana nimekuja sasa hivi safari nimekuja na kina MADEE. Sijaja na yeye tu, nimekuja na watu wengi sana. Nimekuja na kina Maarifa, tumekuja na timu nzima, kuja na kina Wegason, tumekuja na kina Jicho, tuko watu wengi yani. Yeah.
Kuna mtu unamficha ficha Dogo Janja, yaani hatujajua ni nani eh?
Tunachoshukuru Mungu, dua iko salama.
Ah, rudi kwenye swali. Kuna mtu unamficha ficha, hutaki hata picha apigwe, ni ndo shemeji au?
Kikubwa ni dua imefanyika, tunaweza kusema alhamdulillah, mengine yote tumwachie Mwenyezi Mungu.
Haya, sawa. Okay, tukiachana na hiyo turudi kwenye, tumeona sasa hivi umetuonyesha kwa mara ya kwanza nyumba ambayo umemjengea mama yako mzazi. Hebu tuambie ilikuwaje mwanzo kabisa?
Ni baada ya marehemu baba alivyofariki, sisi tulikuwa tunakaa kwenye nyumba ya kupanga, ilikuwa ni vyumba viwili, choo nje, na ndio maisha ambayo nimekulia, kwa sababu mimi na kaka tulikuwa tunalala sebuleni, mimi na Bacha. Dadangu mimi alibahatika kuolewa mapema sana. Alistiriwa mapema sana. Dadangu mimi ni mwaka wa 10 sasa yuko kwenye ndoa. Kwa baada ya marehemu baba kufariki, na mimi nilikuwa niko da katika harakati, kwa nikabaki kama baba wa familia. Kubaki kama baba wa familia, mama yangu anahitaji sana faraja kwa sababu alikuwa anapendana sana na mume wake, ndio maana wamezikana, na ni kitu ambacho kilikuwa kinamuathiri sana. Kwa hiyo tunajitahidi sana kumfanya mama yangu awe na furaha, kwa sababu sina mtu mwingine ambaye naweza nikampa furaha. Unajua mama habadiliki, huwezi kubadilishana na mtu mama. Mama ni mama. Kwa hiyo endapo kama mama yako yupo na Mwenyezi Mungu anakujalia kidogo, japo sio kikubwa hivyo, basi kidogo umwekee na hata mwamvuli wa uzeeni. Hata mimi nikiwa siko, mvua ikinyesha anakuwa yuko ndani ya mwamvuli ambao hapigiwi kelele na mtu. Kwa hiyo atakuwa ananikumbuka hata mimi kama nikiwa sipo.
Hii nyumba wakati unaijenga imekuchukua muda gani?
Hii nyumba nimejenga muda mrefu, ni vile tu leo umeshtukia.
Yaani muda mpaka sasa hivi tunaona imefikia kwenye finishing kabisa, yani imemalizika.
Yeah, power ni finishing imemalizika. Ni marehemu baba alivyofariki nilikaa miezi kama 6, kwa sababu pale alivyofariki niliongeza pale kodi miezi 6, then ndo nikaja huku hivyo nikafanya mambo. Kwa hiyo ilinichukua, sasa hivi mama kahamia hapa na kama mwezi wa 8 au wa 7.
Lakini kwa kimya kimya eh?
Amna, mimi sio mtu, mimi sio mjivuni bwana. Sio mjivuni, sio mjivuni, sio vitu vyangu. Naam.
Sawa, ni room ngapi?
Hii ina room tatu. Ina room tatu, ina masters ya mama. Na pia bado unavyoona ujenzi utaendelea kwa sababu kuna mpango wa kuongeza kumwekea mama baadhi ya frame kwa ajili ya biashara. Yeah.
Gharama yake yani imekosi kama shilingi ngapi?
Kiukweli tuseme tushukuru Mungu.
Ni hizi hizi tu 100 200 zetu tunazopata alhamdulillah. Naam.
Na fedha ambayo umeitumia kwenye ujenzi wa hii nyumba ni kwamba zimetoka kwenye mziki shows au
Of course kitu ambacho mimi kinanifanya niendelee kusurvive ni muziki. Ni muziki, japo nina mishe nyingi nyingi, lakini priority yangu ya kwanza ni muziki.
Mama yako, yani mara ya kwanza kabisa alipohamia hapa na kusema kwamba mtoto wangu amenijengea kitu ambacho kitanisaidia, alikuambia maneno gani?
Kwa kweli mimi ndo natakiwa nimshukuru mama. So mama anishukuru mimi kwa sababu hii knowledge, akili ya utafutaji nikiwa mdogo. Mimi unajua nimeondoka nyumbani na miaka 13. Mimi ni maarufu, nimekuwa maarufu na miaka 13. Nimetoka, nadhani ndo msanii ambaye nimetoka mdogo kuliko wasanii wote Tanzania. Nimekuwa maarufu nikiwa na miaka 13. Kwa hiyo unaweza kuona ni knowledge gani ambayo niliondoka nayo nyumbani nikiwa na umri huo. Niliondoka zero, lakini leo hii narudi nyumbani kama shujaa, kwa sababu hata nikifa basi kaburi linaweza likachimbwa hapa nikazikwa, mamangu kila siku akawa ananiomboleza.
Umepanga iwe hivyo au
Nasemea tu mfano. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kumfanya mama awe proud na wewe, kwa sababu nilishamwangusha mama, nilishamwangusha baba katika swala la elimu, basi wasione nimekosa vyote. Kwa hiyo ndio maana umeona napambana sana. Naam.
Majirani wanaonaje? Yani sasa Dogo Janja ni kijana mdogo sana, lakini amewezesha mama yake amekuwa na nyumba kama hii. Ni kitu ambacho yani sio kirahisi sana kukifanya.
Kikubwa ni watu wengi sana huwa wanapongeza kumtani, lakini mimi kitu ambacho natamani nije nimjengee mama nyumba nyingine kubwa zaidi ya hii, kubwa, iwe eneo lingine tena, nimjengee nyumba ya wapangaji. Hivyo ndio plani yangu.